Semaji, mchezo umemalizika 3.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulijua tu ya kwamba tunakwenda kupata ushindi mnono hii leo, na tulisema tangu mwanzo ya kwamba tumedhamiria kulipa kisasi na tumedhamiria kuonesha mashabiki wetu wa Simba kwamba hii ndo Simba ambayo tulikwenda kuiandaa Dubai. Tumecheza mpira mkubwa, tumepata ushindi mnono, tumefunga magoli mazuri. Kwa hiyo kiukweli tunawapongeza sana benchi letu la ufundi, lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza wachezaji wetu. Hii leo wametufurahisha. Hakuna shabiki yote wa Simba ambaye hii leo ametoka na kisonono. Wanasema ni ngumu kumridhisha binadamu ama kuwaridhisha watu wengi, lakini hii leo kwa mara ya kwanza dunia imeridhika. Kwa mara ya kwanza wana Simba wameridhika. Kila kitu wamekiona, mpira mzuri wameuona, magoli mazuri wameiona, mpira wa kasi wameiona, tumeenjoy pakubwa sana. Hii ndo Simba yetu, hii ndo Simba ambayo tumezoea na tuliwadhamiria pakubwa, lazima tuweke wazi, na tulisema ya kwamba Singida tunamtamani sana, tunamuuliza aliipataje ile sare pale nyumbani kwao Liti. Kwa hiyo ameingia kwenye mfumo, tumempiga nyingi na tunamkumbusha tu ya kwamba jogoo la shamba haliwiki mjini. Lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza wachezaji wetu, lakini vile vile leo hii tumeliona goli bora la msimu wa 2022 2023, goli la Pape Ousmane Sakho. Amefunga goli kama ambalo aliwafunga RS Berkane kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na CAF wakalichagua kuwa goli bora. Sasa kama goli linafanana vile vile mazingira yake, assist ile ile ya Shomari Asante Mosa, eh? Asante kwa kumbukumbu. Assist ile ile ya Shomari Kapombe, tik-taka ile ile, ni goli bora la mwaka.
Huwa anafanya mazoezi kwa magoli haya.
Robertinho
Afanye mazoezi, amezaliwa kufunga magoli kama hayo. Swali jingine?
Wakati Robertinho amesafiri kidogo, kuna watu kama walipumua, amerudi na Samba Loketo.
Amerudi kuja kuumiza matumbo na bado unajua bado Robertinho anajitafuta, bado anaweka zile mbinu zake kwa wachezaji. Kwa hiyo kuna wakati zinaingia, kuna wakati zinakataa, lakini mimi niwaambie tu huyu Robertinho akikaa hapa kwa muda wa miezi mitatu, miezi sita, itakuja balaa kubwa sana hapa. Tuendelee kumwombea dua. Leo hii watu wameiona tangu ligi hii ya Tanzania imeanzishwa karibia miaka 50 imepita sasa, haijawahi kupigwa mpira mkubwa namna hii. Hadi wapinzani walikuwa wana enjoy. Refa Omar Mdoyo alikuwa hataki kumaliza mpira, watu wana enjoy, pasi zinapigwa yani wakabambelezane sasa.
Semaji, kuna baadhi ya mechi ulikuwa ukiwasifu wapinzani. Vipi Singida Big Stars leo wamekuja na ushindani wote mbele?
Ya, wamejitahidi lakini huo ndo uwezo wao. Sikio alizidi nini wanasema? Alizidi kichwa. Yes. Kwa hiyo wamejitahidi, wamecheza walivyoweza, lakini mwisho wa siku wamekutana na Simba iliyokuwa bora, Simba ambayo ilikuwa ina uhitaji mkubwa na matokeo.
Semaji, Simba inafunga goli nyingi kwa Mkapa 3 kuendelea, hilo halina ubishi, lakini mnaruhusu goli, ni mechi takriban ya 9 hii. Hii ikoje?
Ya, na ni wapinzani na wenyewe wanakuwa bora kwa wakati mmoja kwenye mechi na ndio maana wanaweza kupata bao. Kwa hiyo kuna wakati unalazimika kumsifu mpinzani, wamefanya vizuri, amepiga vizuri, yule mnete mzungu wao amefunga, kwa hiyo namsifu.
Nasifu goli la Bruno Barros.
Ya, ni goli zuri, ni goli zuri.
Medi, kwa miaka ya karibuni mmekuwa mkifanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Baadhi ya wataalamu wanazungumza kwamba ndo sababu pengine ambayo imetufanya kuwa katika nafasi ya 5 ligi yetu. Binafsi kama nyinyi Simba mnajisikiaje kwanza?
Tumemaliza kwanza ya mechi ya leo. Mechi ya leo je, na vitu vingi vya kuzungumzia. Msaba, leta swali la mechi ya leo.
Vipi kuhusiana na taarifa zozote kuhusiana na Sadio Kanouté alitolewa na Machela, kuna chochote umekipata?
Ya, baada ya kutolewa akapatiwa huduma ya kwanza. Kwa hiyo kesho atarejea tena kwa madaktari kwa ajili sasa ya unajua huduma unaopata hapa hospitali hapa uwanjani ni huduma ya kupunguza maumivu. Alafu baada hapo unakuja kufanyia vipimo ili tuone magnitude ya ugonjwa wako. Kwa hiyo kesho atafanyia vipimo ili tuangalie ni kwa namna gani ameumia.
Lisemwalo lipo. Inaonekana leo kama mmepiga timu hizi.
Ya, ni kweli.
Alikuwa afisa habari alikaa.
Tumepiga mtu na shoga yake.
Ali ulimuona? Ulimuona Ali?
Unasema?
Ally Kamwe.
Ulimuona jukwaani pale
Mimi naona Simba tu kila nikiangalia na
Rafiki yako Privadinho alikuwepo.
mimi naona Simba tu pale uwanjani, siwezi kuona watu wengine.
Inonga amerejea performance.
Fantastic. Tulimisi Inonga Baka. Tulimisi makeke yake yale. Amerejea, tumeshukuru Mungu. Simba imezidi kuimarika, tumezidi kuwa salama. Na mechi inayokuja tunakwenda kumuona Firi kwa mara ya kwanza, lakini vile vile tunakwenda kumuona Dr. Peter Banda kwa mara nyingine tena.
Kwani mtu na rafiki yake ulikuwa unamaanisha nini? Mtu na rafiki yake au shoga yake.
Na shoga yake sasa.
Nini maana yake?
Unataka kujua? Nenda kagugu.
Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kufahamu mtu na shoga yake ni nani na nani.
Wewe umesema nani alikuja hapa leo kwenye mechi?
Nilimuona Ally Kamwe Privadinho.
Na nani mwingine? Umeelewa eh?
Kwa hiyo umewajumuisha kwenye
Kwenye kipigo.
Wao pia wamo. Ila Ali alisema anakuja kumshuhudia Bruno Gomez.
Basi akamsaidia kumkanda. Sana mateso ameumia.
Ahmed Ally, mara baada ya mchezo huu sasa ni kuelekea michezo mingine ya kimataifa, na pengine ni salamu kwamba tunaenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa kimataifa.
Naam. Maswali ya mechi leo yameisha eh?
Mashabiki tumewashuhudia kwa wingi sana.
Ni moja kati ya swali la leo.
Tumalize kwanza ya leo Lugano.
Mashabiki, uwepo wa mashabiki wamekuja kwa wingi sana, tumeshuhudia vibe mwanzo mwisho. Hili vipi?
Barabara. Nashukuru sana na tuwashukuru mashabiki wa Simba. Tuliwaita na wameitika, na nadhani nyinyi ni mashahidi katika mechi za Dar es Salaam hapa, hii inaweza kawa ndio mechi ambayo imeingiza mashabiki wengi zaidi, na haiji hivi hivi, ni kutokana na kuwaita na kwa kuwa tuna mashabiki wasikivu sana, mashabiki bora wa Simba wamekuja kwa wingi hii leo. Kwa hiyo tunawashukuru, na sidhani kama kuna shabiki anajutia kiingilio chake ama anajutia muda wake. Wameenjoy mpira mzuri, mpira mkubwa, na huu ndio mpira wetu. Kwa hiyo mimi niwashukuru, tukutane Jumapili tukacheze mechi yetu ya kirafiki na wageni wetu Al Hilal. Baada hapo timu inaelekea zake Guinea, tukirudi hapa na Raja Casablanca full house. Twende kimataifa.
Dayaraja kuna mtu hapo.
Azam naye unamsahau.
Kuna msahau Azam MC Ahmed. Au kwa sababu alishawanyoa.
Nimemsahau, nimemsahau tu. Namsahau. Yaani akili na waza Guinea. Huwezi kumwaza mtu ambande. Swali la mwisho
Mara baada ya kisasi hiki sasa, kisasi kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara kinahamia kwa Azam FC.
Unaona kuonekana.
Yes, nadhani Azam ameona mchezo wa leo. Ameona namna ambavyo tumemfanya mwenzie. Wanasema kilichomkuta kuku na kanga kitamkuta hicho hicho. Kwa hiyo achukue somo kutoka kwa mwenzie Singida, na kitakachomkuta hapa tarehe ngapi itakuwa?
Tarehe 21.
moja.
Tarehe 21. Basi kumbe kuna haja ya kuzungumzia mechi ya Azam kwa sababu tuna mechi hapa mbili za kombe la shirikisho.
Sasa na wao pia msemaji ya Shimwibu alisema kwamba yoyote anakuja mbele yetu ni kipigo, na hata yule ambaye tulimpiga kipigo kitamuhusu.
Tunashukuru, lakini hapa tuna mechi ya Horoya, tuna mechi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo akili yetu inaangalia hapo zaidi. Hatuwezi kwenda kuangalia mechi ya huko.